Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu asante kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo imekupendeza Baba tuweze kuingia sehemu ya pili ya somo letu. Nami naomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu utakwenda kusema naye kupitia somo hili. Naomba kwamba Mungu watoto wako wakapate kuisikia sauti yako, na zaidi unapozidi kusema nasi, kujifunua kwetu Baba, tuzidi kukuelewa, tuzidi kuisikia na kuielewa sauti yako, ili tuzidi kuenenda katika njia ambayo inatupasa kuenenda katika Kristo. Ninaomba nguvu zako na uwepo wako vikapate kusaidia naponena neno lako Baba, nikapate kunena kweli yako. Naomba haya nikikushukuru katika Kristo Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu ambaye imempendeza tuweze kuingia katika sehemu hii ya pili ya somo ambalo tulilianza siku chache zilizopita. Somo ambalo linasema umuhimu wa kumwelewa Mungu anaposema kwa ndoto, maono, ishara na malaika kabla ya ujio wa ufalme wa Mungu. Kabla ya ujio wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo somo linalenga zaidi umuhimu wa kumwelewa Mungu anaposema kwa kutumia hivi vitu kabla ya ujio wa ufalme wa Mungu. Kwa sababu Biblia inasema, ukisoma kitabu cha Yoeli ile sura ya pili kuanzia mstari wa 28, neno linasema kwamba jinsi ambavyo Mungu atakwenda kumimina roho wake, jinsi ambavyo watu watakwenda pia kuona ndoto na maono kabla ya siku ya Bwana. Na katika somo lililopita, moja ya kitu ambacho nilikieleza ni nilieleza kwamba ukisoma Biblia utaona kwamba kabla ya ujio wa Bwana Yesu, kabla ya ujio wa ufalme wa Mungu, kwamba kanisa ule, yani jinsi ambavyo Mungu anasema nasi kama kanisa katika umoja, haitakuwa hivyo. Biblia inazungumza juu ya dhiki ambayo itakwenda kutokea. Neno linasema kwamba usiku utakuja ambapo hakuna awezaye kufanya kazi, na kuna kipindi ambacho kinakuja ambacho kitakuwa ni kigumu sana kwa kanisa, kiasi kwamba Mungu hatakuwa anasema kwa kupitia watumishi wake kama jinsi ambavyo anasema leo. Leo tuna nafasi kama hizi, unaweza ukatumia labda mitandao ya kijamii kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu kama tunavyofanya. Kuna watumishi ambao unakuta wana Mungu anawatumia, wanatumia labda channel fulani na vitu kama hivyo. Lakini nyakati za mpinga Kristo zitakapokwenda kuinuka, utaona kwamba kuna sheria zitawekwa ambapo watu wa Mungu, ule uhuru ambao tunao sasa hivi kuhubiri neno la Mungu, haitakuwa hivyo, ila itakuwa ni dhiki kubwa sana ambayo Biblia inasema hivi kwamba kama zile siku zisingefupishwa, yamkini hata asingeokoka mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho kinakuja. Sasa ukisoma Biblia unaona kwamba kabla ya ujio wa ufalme wa Mungu au kabla ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili, yale maandiko ambayo yalitabiriwa katika Yoeli yatakwenda kutimia. Na moja ya njia ambayo Mungu atakuwa anaitumia ni kwamba Mungu atakuwa anasema na watu binafsi. Mungu atakuwa anatoa maelekezo kwa watu binafsi. Na moja ya njia atakayokuwa anaitumia, atakuwa anatumia ndoto, maono, atakuwa anatumia ishara, lakini pia hata malaika wake. Kuna njia zingine tena, lakini hizo ndizo ambazo tunaziangalia sana kwenye Biblia. Kwa hiyo unaona kabisa kwa kipindi cha kanisa, baada ya kanisa kuanza, ukisoma vitabu katika Agano Jipya huoni masuala ya ndoto. Tunaona ndoto wakati Bwana Yesu yuko anazaliwa, wakati ule wa ujio wa Wakristo mara ya kwanza, jinsi ambavyo Mungu alikuwa anatumia ndoto kwa ajili ya kuwaongoza Yusufu na Mariamu. Mungu alikuwa anasema na Yusufu. Tunaona mahali jinsi ambavyo Mungu alisema na wale mamajusi kwa kutumia ndoto juu ya kutokwenda kwa Herode. Lakini ukisoma wakati wa kanisa huoni masuala ya ndoto. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka watumishi kwa ajili ya kanisa. Tumepewa neno la Mungu ambalo ndilo mwongozo wa kanisa. Biblia ambayo ni maandiko matakatifu, ambayo ni neno la Mungu, ndiyo mwongozo wetu. Kwa hiyo masuala ya ndoto, masuala ya maono, unaona ni mambo ambayo Mungu anasema na mtu binafsi. Sawa, kuna maono ambayo tunayaona Mungu akisema na watu katika kanisa, Mungu akisema na watumishi kwa ajili ya kuongoza. Tunaona mfano katika kitabu cha Matendo, Paulo wakati anakwenda kuhubiri huko anazuiliwa na Mungu, akienda huko anazuiliwa. Baadaye Biblia inasema kwamba alipata maono, anaona mtu wa Makedonia akimwambia njoo huku. Kwa hiyo Paulo akajua Mungu anataka aende Makedonia. Sasa haya ni maono ambayo Paulo aliyapata. Lakini pia Matendo ile 10 tunaona maono ambayo Petro aliyapata. Kwa hiyo kanisa, sisi kama kanisa tumepewa neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo mwongozo. Kwa hiyo mambo kama ya ndoto na vitu kama hivi ambavyo Mungu anaweza akaviachilia zaidi ni kwa ajili ya kutusaidia tuweze kumsikia Mungu katika ile personal level. Yani Mungu anapokuwa anasema na mtu binafsi. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia mambo machache katika siku hii ya leo. Na tunapoendelea na somo hili, nataka ujue kwamba masuala ya ndoto, masuala ya maono ni mambo ambayo huwezi yani kuyachukua kwa ujumla. Huwezi kugeneralize. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anaposema kwa kutumia hivi vitu, Mungu anasema na watu binafsi. Watu wako katika mazingira tofauti tofauti. Hata uwezo wa watu kutafsiri mazingira yaliyowazunguka ni tofauti. Mtu ambaye amezaliwa na amekulia Marekani kwa mfano, kuna vitu ambavyo anaweza asivielewe ukilinganisha labda na mtu ambaye amezaliwa labda nchi nyingine ambayo culture, yani tamaduni na mwenendo wa maisha ni tofauti kabisa. Ndio maana hata tunapokuwa tunasoma Biblia tunaona kwamba Biblia imeandikwa katika context ya Wayahudi, na pamoja na kwamba imeandikwa katika context ya Wayahudi, ujumbe unatuhusu na sisi pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inapofika kwenye maono au kwenye ndoto ambazo Mungu anasema na mtu binafsi, hatuwezi kuzijumlisha. Lakini tutakwenda kuangalia vitu vichache ambavyo vipo kwenye maandiko. Kitu cha kwanza ambacho tutakwenda kuangalia ni aina ya ndoto zinazokuletea ujumbe au zinazomletea mtu ujumbe. Mungu anaweza kutumia njia tofauti tofauti kumfikishia mtu ujumbe hata katika ndoto. Na tutaangalia tu chache. Zipo njia nyingi, lakini zaidi tutaangalia zile ambazo kuna mifano kwenye Biblia. Njia ya kwanza au aina ya kwanza, unasikia au unasikia sauti inayokuambia kitu cha kufanya au kitu cha kutokufanya au ambayo inakupa ujumbe. Kwa hiyo uko ndotoni na sauti inakuwa inakuambia kitu fulani, na tunaweza kuangalia mifano kadhaa. Mfano wa kwanza, Mungu kumtokea Solomoni katika ndoto. Wafalme wa kwanza sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 5 mpaka wa 13. Unaona Biblia inasema kwamba Mungu alimtokea Solomon, halafu akamuuliza kwamba, akamwambia kwamba aombe chochote. Kwa hiyo ni sauti ile ambayo Solomoni alisikia Mungu akisema naye. Mfano wa pili ni ndoto ya Yakobo katika ile Mwanzo sura ya 31. Ukisoma ile ndoto unaona kabisa Yakobo alikuwa akiambiwa. Kwa hiyo unasikia kabisa sauti ikikwambia kitu gani ambacho unatakiwa kufanya. Wakati mwingine inaweza kuwa kitu ambacho hutakiwi kufanya. Mfano nyingine tunaona pale ni malaika wa Bwana kumtokea Yusufu katika ndoto, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka 24. Biblia inasema kwamba malaika wa Bwana alimtokea akamwambia, akampa maelekezo. Kwa hiyo alisikia sauti, sauti ilimwambia kabisa, mchukue Mariamu na ile mimba aliyopewa au alikuwa nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Halafu anampa maandiko yale ya kwenye kitabu cha Isaya. Kwa hiyo alikuwa anasikia sauti, au ule mfano wa ndoto ya Yakobo katika Mwanzo 28, ile aliyoona ngazi inafika mbinguni, malaika wa Mungu anapanda na kushuka, alafu juu anamuona, Biblia inasema anamuona Bwana, halafu alisikia sauti, Mungu akasema naye. Kwa hiyo aina ya kwanza ni pale ambapo unakuta unaambiwa kabisa kitu cha kufanya au kitu cha kutokufanya, maneno yanakuwa wazi kabisa. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo Mungu anaweza kuitumia au amekuwa akiitumia. Njia nyingine ni unasikia mtu akiongea au watu wakiongea, au watu wanaweza wakawa wanajadiliana, wanakuwa wanaongea mambo fulani, lakini ujumbe unakuwa uko unapewa wewe. Kumbuka kwamba unapokuwa kwenye ndoto unaweza kusema kwamba wewe ndio, kama hiyo kwenye movie, kwamba ndio steering, yani wewe ndio star. Kwa hiyo kila tukio ambalo unaliona kuna namna au kuna sababu na kuna kusudi kwa nini umefunguliwa macho ya rohoni ili uweze kuona kile ambacho unakiona. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukasikia majadiliano au unasikia tu mtu anasema, anazungumzia kitu fulani. Anaweza asionekane yuko anasema na wewe, lakini ile sauti inakuwa inakulenga wewe. Tunaweza tukaangalia mifano labda miwili katika kitabu cha Danieli. Ukisoma Danieli ile sura ya 8 ule mstari wa 13, soma yale maono ambayo Danieli aliyaona. Zaidi nataka tuangalie ule mstari wa 13. Neno linasema hivi: ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena, na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi? Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapo takaswa. Kwa hiyo Danieli aliona watakatifu wawili, halafu mtakatifu mmoja anauliza swali, halafu mtakatifu mwingine anajibu lile swali. Unaweza kuona kwamba inakuwa kama hawa watakatifu walikuwa wanajadiliana, lakini lengo ilikuwa ni kumfikishia ujumbe Danieli, kwa sababu Danieli ndiye ambaye alipata yale maono na ndiye alikuwa anawasikia hawa wakizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni njia ambayo Mungu pia anaitumia, ambapo unaonyesha watu, halafu sasa wale watu unasikia wanakuwa wakizungumza vitu fulani. Unaweza akawa anauliza maswali. Kama hawa ameuliza swali, maana yake ni swali ambalo Mungu alihitaji Danieli au apate jibu ya lile swali. Tunaweza pia tukaangalia mfano mwingine katika kitabu hiki cha Danieli, ile sura ya 12 kuanzia mstari wa 4.
Nasoma tu mistari michache. Ukisoma ule mstari wa 4 unasema hivi: lakini wewe e Daniel, yafunge maneno haya ukayatia muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Ndipo mimi Daniel nikatazama, na kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingoni mwa mto upande huu na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili. Na mmoja akamuuliza yule aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Halafu sasa ukiendelea unakuta yule mtu aliyevikwa nguo ya kitani anaanza kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anamfikishia ujumbe Danieli, lakini aliuleta kwa namna ambapo Danieli anakuwa anasikia, anakuwa anasikia watu wakizungumza mazungumzo fulani. Hiyo ni njia nyingine ambayo Mungu anaweza akakuletea. Kwa hiyo njia ya kwanza unaweza ukasikia sauti inakwambia kitu moja kwa moja, lakini pia unaweza ukaonyeshwa watu wanazungumza, wanaulizana na wanajibiana. Kumbe yale maswali yanakulenga wewe, yale majibu yanakulenga wewe, kwa sababu ujumbe ni kwa ajili ya wewe ambaye uko unaota ndoto, au kama ni kwa njia ya maono, wewe ambaye uko unaonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Na njia nyingine ni Mungu anaweza akampatia mtu ndoto inayokuhusu wewe, ambaye wewe kuna namna ambavyo utaisikia kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaweza asikupe ujumbe moja kwa moja, anaweza akaupitisha ujumbe kwa mtu mwingine, halafu sasa wewe ukapewa kusikia au kupata ujumbe ule kupitia mtu mwingine. Inawezekana kabisa. Tuna mfano wa katika kile kitabu cha Waamuzi. Ukisoma kitabu cha Waamuzi ile sura ya 7, tasoma kuanzia mstari wa 13. Biblia inasema hivi, mstari wa 13 inasema, hata Gideon alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenzie ndoto. Akasema, tazama, naliota ndoto, na tazama, mkate wa shayiri ulianguka katika kambi ya Wamidian, ukafika hata hema moja, ukaipiga hata ikaanguka, nao ukaipindua hata ikalala chini. Mwenzake akamjibu, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideon mwana wa Yoashi mtu wa Israeli. Mungu amewatia wa Midian na jeshi lote katika mkono wake. Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto na kufasiriwa kwake, akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli, akasema, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Midian mkononi mwenu. Kwa hiyo Mungu alileta ndoto kwa mtu mwingine, halafu yule mtu anamhadithia mtu mwingine, halafu yule anayesikia anamtafsiria yule aliyemhadithia. Halafu Gideon anakuja kuelewa kwamba hapa Mungu anasema naye kwamba amewatia wa Midian mikononi mwao. Kwa lugha nyingine watakwenda kupata ushindi. Lakini unaweza kuona hiyo ni ndoto ambayo Gideon anapata ujumbe, lakini kwa kupitia mtu wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni njia nyingine ambayo pia Mungu anaweza akaitumia. Mungu anaweza akakuletea ndoto inayomhusu mtu fulani, na unaweza ukapewa tafsiri, halafu yule mtu akapata ujumbe kupitia kwa mtu mwingine au kupitia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni njia tofauti ambazo Mungu anaweza akazitumia, ndio maana zimeandikwa kwenye Biblia. Njia nyingine ni ndoto inayokuletea tukio fulani linalohusiana na mazingira yako. Inaweza kuwa ni mazingira ya kazi, Mazingira ya shule, labda ni mahali ambapo unapafahamu au ni watu unaowafahamu na vitu kama hivyo. Lakini inaweza ikaja ndoto ambayo unaletewa tu mazingira yako na kunakuwa na matukio ambayo yanaendelea. Mfano mzuri ni ukiangalia ndoto ile ambayo mwokaji na mnyweshaji wa Farao aliota katika Mwanzo ile sura ya 40. Wale waliletewa ndoto ambazo zilikuwa zinahusiana na vitu ambavyo vilikuwa katika mazingira yao, mazingira yale ya kazi, waliweza kuelewa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni moja ya njia ambayo Mungu anaitumia sana sana. Unaletewa ujumbe ambao unaletewa ujumbe pale ambapo unakuta Mungu anatumia mazingira yako kabisa yaliyokuzunguka. Kwa sababu gani? Unaelewa mazingira yako yaliyokuzunguka. Hiyo ni njia nyingine. Njia ya tano ni ile ndoto ambazo unakuta zinajibu maswali au mawazo fulani ambayo unakuwa nayo. Kwa hiyo kutokana na maswali unayokuwa nayo au mawazo unayokuwa nayo ndani ya moyo wako, Mungu anakuletea ndoto ambayo inajibu hayo mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni moja ya njia ambayo pia Mungu huwa anaitumia sana. Wakati mwingine unaweza ukaingia kuomba, unaingia kuomba Mungu aseme na wewe juu ya kitu fulani. Una maswali ambayo unamuuliza Mungu, alafu Mungu anakuletea ndoto ambayo inajibu kile ulichokiuliza au kile ulichokuwa unakiwaza. Na mfano mzuri tunauona katika ile Danieli sura ya pili. Tusoma ile Danieli sura ya pili. Unaona wakati Danieli anamtafsiria Nebukadneza ile ndoto, alimwambia wewe mfalme, mawazo yaliingia moyoni mwako. Kwa hiyo Nebukadneza alikuwa anawaza, alikuwa mawazo yaliingia ndani ya moyo wake, halafu Mungu akamletea ndoto ambayo inajibu kile alichokiwaza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukisoma ile Samueli wa kwanza, habari za Sauli. Ukisoma Samueli wa kwanza ile sura ya 28, nitasoma tu labda mstari mmoja au miwili. Ule mstari wa 6 unasema hivi, Samueli wa kwanza 28:6. Sasa hapa ni wakati Sauli alikwisha kuhatii sauti ya Mungu, alikwisha kuacha maagizo ya Mungu. Kafika wakati ambapo Mungu aliacha kumjibu Sauli. Mstari wa 6 unasema hivi, lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Sasa kwa nini Biblia inasema kwamba alipouliza hakumjibu wala kwa ndoto? Maana yake kuna nyakati zingine ambapo alikuwa akiuliza, moja ya njia ambayo Mungu alikuwa anajibu maswali aliyoyauliza ni kwa kumletea ndoto zinazojibu kile alichouliza. Mstari wa 15 unasema hivi, unasema pia, ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hawa Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu alikuwa akimjibu Sauli kwa ndoto. Kwa hizi ni ndoto ambazo chimbuko lake ni maswali ambayo mtu anakuwa nayo au maombi ambayo Mungu anakuwa nayo au mawazo ambayo mtu anakuwa nayo ndani ya moyo wake. Sasa majibu yanapokuja au Mungu anapoleta ndoto kwa ajili ya kujibu hiki, anajibu kwa namna ambavyo yeye mwenyewe ameikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine unaweza ukapewa jibu la moja kwa moja au ukapewa jibu ambalo ni pana zaidi kuliko ambavyo ulikuwa unafikiria. Mfano mzuri ni ile ndoto ya Nebukadneza.
Nebukadneza alikuwa anawaza mambo yatakayokwenda kutokea, lakini unaweza kuona Mungu alimjibu kwa pana sana. Kwa hiyo hizo ni aina chache ya ndoto ambazo zinaweza zikakuletea ujumbe binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho tutakwenda kuangalia ni aina ya ndoto za maonyo. Aina ya ndoto za maonyo. Mungu anakuwa anakuonya au anakuwa ananionya. Mungu anatuonya kila siku pale ambapo tunakwenda kinyume au kama kuna hatari fulani inaweza ikatokea, Mungu anaweza akatuletea maonyo, na moja ya njia ambayo anaweza kuitumia ni njia ya ndoto. Kwa hivyo ni muhimu kuelewa ndoto ambazo zinakuwa zinakuonya juu ya kitu fulani, na tutaangalia aina kadhaa. Aina ya kwanza ni onyo la maneno la moja kwa moja. Unaambiwa moja kwa moja ndotoni, usifanye kitu fulani, usifanye kitu fulani. Mfano wa kwanza tunaweza tukaangalia Mungu wakati anamuonya Abimeleki kuto kumchukua Sara, akamwambia kabisa. Huo ni mfano wa kwanza. Ukisoma ile Mwanzo sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Mfano mwingine ni Mungu kumuonya Laban ndotoni. Angalia, usiseme kitu juu ya Yakobo, usiseme kitu kibaya au kizuri. Mungu alikuwa anamuonya Laban. Hapa unaambiwa moja kwa moja kitu ambacho hutakiwi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya pili ni unaletewa ndoto ambayo inakuonyesha madhara au matokeo fulani. Unaletewa tu picha au ndoto ambayo unaonyeshwa madhara au unaonyeshwa matokeo fulani. Mfano mzuri ni ule wa Danieli, ile sura ya 4. Ukisoma ile ndoto ya Nebukadneza, ile ndoto ya mti, anaona mti, tutaangalia ndoto baadaye. Anaona mti, ule mti unakatwa na vitu kama vile. Nebukadneza alikuwa anaonywa, halafu alionyeshwa kitu gani ambacho kitakwenda kutokea. Danieli wakati anamtafsiria ile ndoto alimshauri, lakini Nebukadneza akapuuzia. Maanake ni ndoto ambayo kama Nebukadneza angesikia maneno ambayo Danieli alikuwa anamshauri na akafanya, yamkini Mungu angeweza kugaidi na yale matokeo aliyoyaona ndotoni yasingetokea. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, ndoto ambayo inaonya, lengo ni kuzuia kitu fulani kisitokee. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kile kutokea au kuto kutokea kwa hicho kitu kunategemea na sisi ambavyo tuna respond au tuna respond na ile ndoto ambayo tunaipata au yale maonyo ambayo tunayapata. Je, tunachukua hatua ambayo inampendeza Mungu au tunapuuzia? Wiki iliyopita tuliangalia madhara ya kupuuzia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia pia ile ndoto ambayo Biblia inasema kwamba Mungu aliwaonya mamajusi kwa ndoto. Ile Mathayo sura ya 2 mstari wa 12 inasema tu kwamba walionywa kwa ndoto wasimrudie, wasirudi kwa Herode. Kwa hiyo wakarudi kwao kwa kupitia njia zingine. Biblia haijaeleza wale watu walipata ndoto za namna gani, ila inasema tu kwamba walionywa. Kwa hiyo kuna ndoto ambazo specifically zinakuja kwa ajili ya kutoa warning. Bwana Yesu asifiwe. Na ndoto ambazo zinatoa warning, maamuzi bado yako kwa mtu. Mtu anaweza akafanya kinyume na alivyoonyeshwa, halafu sasa matokeo baadaye ndiyo yakaja kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndoto zingine ambazo unapata, unaona kabisa tu kwamba hapa Mungu anarudisha maonyo ya aina fulani. Hii ndoto ilikuja leo.
Inahusiana na huu ugonjwa ambao unaendelea na kinga yake. Nilikuwa mahali afu nikaona dada mmoja. Alikuwa ni dada mdogo. Nafikiri kwenye umri kama kwenye miaka, kama alikuwa kama teenager hivi, kwenye miaka kama labda kwenye 10 na kitu hivi, labda 14, 15, 13. Lakini yule dada nikawa niko namwangalia. Wakati namwangalia yule dada, alikuwa yuko anapimwa ugonjwa sasa hivi. Kwa hiyo niliona mimi sijawahi kupima, kwa hiyo sijui anafanyaje, lakini nilisikia kwamba kuna vitu anaingiza puani. Kwa hiyo yule dada nikawa namwangalia, wakaingiza vitu puani. Alafu wakati anaingiza vitu puani, yule dada alionekana kupata maumivu. Alipata maumivu kiasi kwamba akatapika. Halafu alipotapika nikaona yale matapishi yameangukia kwenye nguo aliyokuwa ameivaa. Alafu alikuwa yakaangukia huku juu kama kwenye kiuno, halafu yakaanguka chini. Halafu nilipoangalia pale kwenye nguo hayakuacha alama. Baada ya hapo kaangalia upande mwingine, kulikuwa kuna mstari na walikuwa ni watu ambao wao wanachomwa sindano begani. Halafu nilipoangalia, na mimi nilikuwa nimesimama, alafu nimesimama kwenye ule mstari, halafu nikiwa kwenye ule mstari nikafahamu kwamba sitakiwi kuwa hapa, natakiwa nitoke niende kule kwingine ambako yuko yule dada. Kwa hiyo nikatoka pale. Halafu wakati naangalia kwenye ule mstari, baadhi ya watu nikaona yani hapa kwenye mkono kama hapa walikuwa wameweka hii kama bandage hapa tu. Hiyo picha ikawa imeondoka. Sasa hiyo ndoto ukiangalia ilikuwa ni ndoto ambayo inaonya. Inaonya. Na kwa nini alionyeshwa yule dada? Moja ya ujumbe ambao tumekuwa ukija ni unaohusiana na huu ugonjwa. Ni kitu ambacho kinaweza kikatokea kinaweza kikawa na madhara kwa mwanamke. Na hiyo imekuwa inakuja moja mara kwa mara, mara kwa mara. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kupima hakukuwa na madhara, kunaleta maumivu lakini kuwa na madhara. Halafu hao watu wengine ambao kaoneshwa kwa nini hiyo bandage hiyo ilikuwa imewekwa hapa, imewekwa kwenye mkono? Kwa wale ambao wanajua mambo ya mahospitali wanaelewa kwamba damu inapokuwa inachukuliwa huwa mara nyingi inachukuliwa hapa kwenye mkono. Sasa kwa nini hiyo picha ilikuja picha kwa namna hiyo? Unaweza ukaunganisha hiyo picha na ule ujumbe wa kwanza kabisa uliokuja unaohusiana na huu ugonjwa, ule ambao ulikuwa unahusiana na damu, ule uliokuwa unahusiana na damu. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto kama hiyo ni ndoto ambayo inakuwa inaonya, inakuwa inaonya, lakini bado maamuzi yanakuwa kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye huu ugonjwa kwa nasema kwamba kama ni Mungu mwenyewe akuongoze, Mungu akupe neema, akuongoze kitu gani cha kufanya. Naamini kwamba kama ni Mungu akikuongoza, bado yale madhara yanaweza yasikupate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu hashindwi na kitu. Ndoto za maonyo. Leo tutakwenda kuangalia ndoto moja. Tutakwenda kuangalia ndoto moja na zaidi kuangalia kwamba kwa nini Mungu ana picha ile iliyokuwa inakuja, kwa nini ilikuja kwa namna hiyo, na ni kitu gani ambacho kinaweza pia kikatusaidia Mungu anapokuwa anasema hasa mambo ambayo mengine yanahusiana hata na nyakati za mwisho, anapokuwa anatumia picha ambazo Alizitumia pia kwenye Biblia. Ndoto ya miti na matunda. Ndoto ya miti na matunda. Tutaangalia tu vipengele kadhaa. Ukisoma ile ndoto ya Danieli, ndoto ile ya Danieli sura ya 4, ndoto ambayo aliiota Nebukadneza. Nitasoma kuanzia mstari wa 4. Biblia inasema hivi: mimi Nebukadneza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikistawi katika nyumba yangu ya enzi. Nikaota ndoto iliyonitia hofu. Nikaota ndoto iliyonitia hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema ndoto kama inakuletea hofu haitoki kwa Mungu. Kama inakuletea hofu haitoki kwa Mungu. Kuna yale maandiko ambayo yanasema kwamba hatukupewa roho ya hofu. Yale maandiko lazima tuyaelewe katika ile context. Lakini hii hapa ambayo anasema hivi, nikaota ndoto iliyonitia hofu. Sio kwamba shetani ndiyo aliyoileta, ila uzito uliokuwepo katika ile ndoto ulileta hofu kwa Nebukadneza. Anasema hivi, nikaota ndoto iliyonitia hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Basi nikatoa amri kwamba wenye hekima wote wa Babeli waletwe mbele yangu ili kunijulisha tafsiri ya ndoto ile. Ukiendelea kusoma unaona kwamba baadaye ndiyo Danieli alipoitwa. Kwa hiyo nitasoma kuanzia ule mstari wa 10 mpaka wa 12. Anaelezea ndoto. Anasema, njozi za kichwa changu kitandani mwangu zilikuwa hivi. Naliona natazama, palikuwa na mti katikati ya nchi, urefu wake mkubwa sana. Urefu wake mkubwa sana. Mti ule ukakua, ukawa na nguvu. Urefu wake ulifika mpaka mbinguni na kuonekana kwake mpaka mwisho wa dunia. Majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha watu wote. Wanyama wa kondeni walipata uvuli chini yake, na ndege wa angani walikaa katika matawi yake. Kila kitu chenye mwili kilipata chakula kwake. Tupozi kwanza hapo. Inazungumza juu ya huu mti mrefu, halafu wanyama wa kondeni walipata uvuli chini yake, ndege wa angani walikaa katika matawi yake. Kila kitu chenye mwili kilipata chakula kwake. Anauzungumzia mti, halafu anazungumza juu ya huduma ya mti kwa wanyama. Anazungumzia mti, halafu anazungumza huduma ambayo wanyama walipata kupitia ule mti, wanyama na ndege. Na Biblia inasema kila chenye mwili kilipata chakula kwake. Kwa hiyo tupoze kwanza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hii ndoto ilikuja, Mungu alijua alimpa Danieli ufahamu. Na Biblia inatuambia kwamba Danieli alikuwa msomaji wa Biblia, alikuwa msomaji mzuri. Tunaona kabisa mahali fulani inazungumza Danieli 9 alikuwa akisoma juu ya unabii wa Yeremia. Kwa hiyo Danieli alikuwa familia na maandiko. Danieli alikuwa familia na ile lugha inayotumika kwenye Biblia. Kwa hiyo anapoambiwa juu ya huu mti alafu na wanyama, ukisoma ile Yeremia sura ya 27, ukisoma Yeremia ile sura ya 27 mstari wa 5 na wa 9, sorry, wa 5 na wa 6, mstari wa 5 unasema hivi: mimi nimeiumba dunia hii, wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi, kwa uweza wangu mkuu na kwa mkono wangu ulionyosha, nami nawapa watu kama nipendavyo. Na sasa nimetia nchi hizi zote katika mkono wa Nebukadneza mfalme wa Babeli mtumishi wangu, na wanyama wa mwituni pia nimempa wamtumikie. Na wanyama wa mwituni nimempa mtumikie. Kwa hiyo Daniel anapoambiwa juu ya huu mti mrefu, na huu mti tunaona jinsi ambavyo wanyama pia na wao wakipata kivuli kutoka katika huu mti. Na Danieli anajua maandiko na kile kilichoandikwa katika unabii aliotoa Yeremia kwamba Mungu alimpa Nebukadneza hata wanyama ili waweze kumtumikia. Sasa tuendelee kuanzia ule mstari wa 13, Danieli 4. Wa 13 anasema hivi: nikaona katika njozi za kichwa changu kitandani, na tazama, mlinzi naye ni mtakatifu alishuka kutoka mbinguni, akapaza sauti yake akasema, ukateni mti huu, yafyekeni matawi yake, yapukusieni mbali majani yake, na kuyatawanya matunda yake. Wanyama na waondoke hapo chini yake, na ndege katika matawi yake. Walakini kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma na ya shaba katika majani mororo ya kondeni, kikapate maji ya umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama katika majani ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kitu ambacho hii ndoto ilikuwa imebeba juu ya, ilikuwa inazungumza kuukata mti. Ukateni ule mti. Ukateni ule mti. Na kumbuka Danieli alikuwa anasoma maandiko. Kwa hiyo tukienda katika hii kitabu cha Yeremia sura ya 20 na Yeremia 11:19. Yeremia 11:19 anasema hivi: lakini mimi nalikuwa kama mwana-kondoo mpole achukuliwaye kwenda kuchinjwa, wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu, wakisema, na tuuharibu mti pamoja na matunda yake, na tuuharibu mti pamoja na matunda yake, na tumkatilie mbali atoke katika nchi ya walio hai, ili jina lake lisikumbukwe tena. Kwa hiyo haya mashauri ambayo hawa watu walikuwa wanayafanya dhidi ya Yeremia, anasema kwamba wakisema na tuuharibu huu mti pamoja na matunda yake, tukamkatilie mbali. Hawakuwa wanazungumzia mti, walikuwa wanamzungumzia mtu. Kwa hiyo Danieli anafahamu hii picha kwenye maandiko ambayo mtu alikuwa ambapo mti ulitumika kwa ajili ya kuwakilisha watu au kuzungumzia watu. Na hii ni picha ambayo tutakwenda kuiona pia hata katika kile kitabu cha Marko. Soma kitabu cha Marko, tutakwenda kuangalia maandiko ambapo kuna uhusiano kati ya mti na watu. Lakini zaidi nitakaona ile picha kwenye kitabu cha Yeremia ambao hawa wanakusudia kuharibu mti pamoja na matunda yake. Mti pamoja na matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemaje katika Agano Jipya? Tutawatambua kwa matunda yao. Tutawatambua kwa matunda yao. Kila mti usiozaa matunda unafanyaje? Unakatwa.
Kwa picha ni ya mti, lakini hakizungumziwi mti, wanazungumzia watu na yale matendo yao ambayo yanakuwa ni matunda. Biblia inasema kwamba tunda la Roho, tunda la Roho ni hiki na hiki na hiki na hiki, kitabu cha Wagalatia. Kwa hiyo hii picha ambapo mti unawakilisha mtu kwenye Biblia, kwanza tunauona katika hii ndoto ambayo Nebukadneza aliiota. Tuendelee, sura ya 4. Sasa hivi tunaanza mstari wa, tumesoma mpaka mstari wa 16. Tumesoma mpaka mstari wa 15. Sasa ule mstari wa 16 unasema hivi: moyo wake ubadilike, moyo wake ubadilike, usiwe moyo wa binadamu, na apewe moyo wa mnyama. Nyakati 7 zikapite juu yake. Nasema kwamba moyo wake ubadilike, moyo wake ubadilike. Sasa kwa nini Biblia inazungumzia moyo? Moyo wake ubadilike. Kumbuka huyu alikuwa ni mfalme, na Mithali 21 inasemaje? Mithali 21 ule mstari wa kwanza inasema kwamba moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana. Moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana. Moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana. Na ukisoma habari za Nebukadneza utaona kwamba Nebukadneza, Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa mtumishi wa Mungu. Mungu alimuinua Nebukadneza kwa ajili ya kuyatenda mapenzi yake dhidi ya Israeli ambao walikiuka maagizo ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akamuinua Nebukadneza kwa ajili ya kuwachukua wana wa Israeli kwenda katika uhamisho. Na kwenye kitabu cha Yeremia maeneo kadhaa Biblia inasema Nebukadneza alikuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo moyo wa wafalme au moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana. Nataka uone hii picha ya moyo, hii picha ya moyo, kwa sababu ukisoma Danieli ile sura ya 7 juu ya Nebukadneza, Danieli sura ya 7 inazungumza pia juu ya moyo. Danieli 7 sura ya 4 inasema hivi, inazungumza juu ya wale wanyama, na inasema mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai, nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya. Akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Naye akapewa moyo wa kibinadamu. Kumbuka katika ile Danieli sura ya 4 kwamba katika ndoto ilisema kwamba atapewa moyo wa mnyama mpaka nyakati 7 ziishe, baadaye atakuja kurudishiwa ndoto. Lakini nataka uone zaidi hiki kipengele cha moyo na kile ambacho maandiko yanazungumza juu ya moyo wa mfalme. Kwa hiyo unaona picha zikitumika za kwenye Biblia, na kwa sababu Danieli alikuwa ni mtu ambaye anafahamu neno la Mungu na ufahamu ambao Mungu alimpa juu ya ndoto na maono, aliweza kutumia, aliweza kuelewa tafsiri ya vitu kama hivi ambapo Biblia unakuta imevitumia mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mstari wa 17.
Mstari wa 17 anasema hivi, hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake yeye aliye humtawaza juu yake aliye mnyonge. Mimi Nebukadneza nimeiona ndoto hii, na wewe Belteshaza. Huyu ni Daniel. Walimpa jina la miungu mingine, lakini Daniel hakujali, aliacha kwa sababu wale ni watu walikuwa wanaabudu miungu mingine. Kwa hiyo akampa jina ambalo lilikuwa ni jina la miungu mingine. Kwa hiyo alikuwa anamuita lile jina, haikumsumbua, kwani kwa Mungu alimjua kama Daniel. Kwa hiyo swali ni je, Mungu anakujua au anatujua kama nani? Sio majina yale ambayo watu wamekupa. Halafu anaendelea anasema hivi, kwa maana eleza tafsiri yake, kwa maana wenye hekima wote wa ufalme wangu hawawezi kunijulisha tafsiri yake, bali wewe waweza, maana roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi nitaka kuangalia hii picha ya mti, picha ya mti, halafu mti unakatwa. Naamini tumesoma hii sura, tunafahamu tafsiri ya ndoto na pia na ujumbe ambao ndoto ilikuwa imebeba. Lakini zaidi nataka tuangalie ile picha ya mti. Ukisoma pia katika kitabu cha Ezekiel, maana mahali fulani anazungumza aina tofauti tofauti ya miti, miti mirefu, miti mifupi, miti mibichi, miti iliyokauka. Zote hizo ni picha ambazo Mungu amezitumia, lakini anazungumzia watu, hazungumzii miti. Ukisoma Marko sura ya 8, Bwana Yesu alipompaka yule kipofu, alipofanya matope akampaka yule kipofu machoni. Ukisoma ule mstari wa 24 inasema hivi, akatazama juu akasema, naona watu kama mti, naona watu kama miti inakwenda, naona watu kama miti inakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Na haya maandiko sio kwamba Bwana Yesu hakuweza kumponya huyu mtu kwa mara moja tu, ila kuna fundisho ambalo Mungu alitaka tulipate hapa, ambapo huyu mtu anaona watu kama miti. Kwa hiyo nataka tuangalie pale ambapo miti inakuwa inawakilisha watu, matunda yaliyoko kwenye mti, matunda yaliyoko kwenye mti, matunda yaliyoko kwenye mti yanazungumzia kitu gani? Ukisoma kile kitabu cha Yeremia, soma Yeremia ile sura ya 24, au kabla ya Yeremia 24 unaweza ukaangalia ile Mwanzo sura ya 40. Ukiangalia Mwanzo ile sura ya 40, nitasema tu kwanza ile mstari wa 9, ile ndoto ya mnyweshaji. Biblia inasema hivi, mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa ukamea ukachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva. Zabibu zilizoiva. Haya ni matunda ambayo yalikuwa yameiva. Halafu anaendelea, lakini zaidi nataka uone alionyeshwa zabibu iliyoiva. Na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zabibu nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Huyu alionyeshwa zabibu zilizoiva. Sasa tukienda kwa Yeremia, Yeremia ile sura ya 24, Yeremia ile sura ya 24 inasema hivi, Bwana akanionyesha, na tazama, vikapu viwili vya tini vimewekwa mbele ya hekalu ya Bwana, baada ya Nebukadneza mfalme wa Babeli kumchukua mateka Yekonia mwana wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda na wakuu wa Yuda pamoja na mafundi na wafua chuma kutoka Yerusalemu kuwaleta Babeli. Kikapu kimoja kilikuwa na tini nzuri sana, kama tini zilizotangulia kuiva, na kikapu cha pili kilikuwa na tini mbovu sana zisizoweza kuliwa, kwa kuwa zilikuwa mbovu sana. Ndipo Bwana akaniambia, unaona nini Yeremia? Nikasema, naona tini nzuri zilizo nzuri sana, na tini mbovu zilizo mbovu sana zisizoweza kuliwa, kwa kuwa ni mbovu sana. Kisha neno la Bwana likanijia kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kama zilivyo tini hizi nzuri, ndivyo nitakavyowaangalia mateka wa Yuda. Kumbuka hiyo kwa Farao naye alionyeshwa zabibu zilizoiva, na Farao alimwangalia yule mtumishi wake akamrudisha kazini. Anaendelea na kusema hivi, ndivyo anasema, kama zilivyo tini hizi nzuri, ndivyo nitakavyowaangalia mateka wa Yuda niliyowatoa katika mahali hapa, waende mpaka nchi ya Wakaldayo wapate mema. Kwa hiyo matunda yaliyoiva hapa yalikuwa yanawakilisha hawa watu, ilikuwa inawakilisha hawa watu. Kama jinsi zile tini zilivyo, ndivyo Mungu atakwenda kuwaangalia watu wake wapate mema katika nchi ya Wakaldayo. Kwa maana nitawatulizia macho yangu wapate mema, nami nitawaingiza katika nchi hii tena, nami nitawaingiza katika hii nchi tena. Yule kwa Farao alionyeshwa zabibu zilizokuwa zimeiva, na yeye akapata karudishwa mahali pake. Alafu ule mstari wa 7 unasema, kwa maana ya nami nitawajenga wala sitawabomoa, nitawapanda wala sitawang'oa. Nami nitawapa moyo wanijue, kwa kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wangu wote. Na habari za tini zile mbovu zisizoweza kuliwa, kwa kuwa ni mbovu sana, hakika asema Bwana, ndivyo nitakavyomtoa Sedekia mfalme wa Yuda na wakuu wake na mabaki ya Yerusalemu waliosalia katika nchi hii, na hao wanaokaa katika nchi ya Misri. Naam, nitawatoa watupwe huko na huko katika falme zote za dunia, wapate mabaya, wawe kitu cha kulaumiwa na mithali na dhihaka na laana katika mahali pote nitakapo wafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka uone zaidi hii picha ambayo Yeremia alionyeshwa. Anaonyeshwa matunda, halafu kuna matunda yaliyoiva, halafu kuna matunda mabovu ambayo hayawezi kuliwa. Halafu anazungumza kwamba matunda hizi tini zilizoiva zinawakilisha wale watu ambao kama jinsi hizi tini zilivyo nzuri, ndivyo Mungu atakwenda kuwatendea wale watakaopelekwa kule uhamishoni. Na kwa hizi tini zingine ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona hii picha ya matunda, na mimi nataka tuangalie kwa ufupi, muda wetu umekwenda. Labda nikupe kutafakari. Tafakari aina ya matunda ambayo yamekuzunguka. Kwa sababu ukisoma kwenye Biblia utakuta kwamba matunda yalipotumika yalikuwa na maana. Na Mungu ameumba matunda ya aina tofauti tofauti tofauti, yote yana maana. Kuna matunda mengine ni mazuri, kuna mengine ni mabaya. Kuna mengine labda anaweza kuwa katika hali hii, kuna mengine anakuwa katika hali tofauti. Haya matunda ya aina tofauti katika hali tofauti yana uhusiano na watu katika ulimwengu wa roho. Kwa Mungu anaposema kwamba kwa matunda yao mtawatambua, anazungumzia watu. Na kwa sababu hiyo, wakati mwingine unaweza tu ukaletewa picha ya matunda ya aina fulani. Hapa Yeremia alionyeshwa vikapu vya tini, tini zilizoiva, halafu na tini ambazo ni mbovu, na kila moja ilikuwa na ujumbe wake. Kwa hiyo labda kwa somo labda litakalo kuja sehemu inayofuata, tafakari vitu kama hivi. Angalia kwamba labda kwa nini Mungu anakuonyesha matunda ya aina fulani. Nini sifa za matunda hayo? Ni ujumbe gani ambao Mungu anataka upate kupitia aina ya matunda anayokuonyesha au aina ya mti ambayo anakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja kuona kwamba aina ya mti unakuwa umebeba ujumbe. Aina ya mti unakuwa umebeba ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kuna mtu mmoja aliota ndoto akaonyeshwa mti mkubwa. Huo mti ulianguka. Halafu watu wakaanza kuulilia ule mti. Kilichokuwa kinazungumziwa haukuwa mti, ila ni mtu ambaye ule mti ulikuwa unamwakilisha, ulikuwa unawakilisha mtu mkubwa. Na nafikiri ndani ya siku chache mtu fulani akawa amefariki. Kwa hiyo kuna hii picha ambayo Mungu amekuwa akiitumia. Hapa alitumia kwa Nebukadneza ambapo anamuonyesha mti, halafu mti unawakilisha mtu. Kwa hata pale unapokuwa unaonyeshwa miti ya aina fulani, lazima uweze kuhusianisha na namna ambavyo Mungu amekuwa akitumia miti kwenye Biblia na jinsi ambavyo Mungu wakati mwingine amekuwa anatumia miti kuwakilisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia matunda ambayo yamekuzunguka, tafuta kujua aina tofauti tofauti, kwa sababu Mungu anapoleta vitu kama hivi ndotoni kunakuwa na ujumbe. Nakuta mtu nilionyeshwa ndizi, lakini nikiziangalia ndizi zilikuwa haziko vizuri. Kunakuwa na ujumbe na kunakuwa na sababu kwa nini Mungu akaonyesha ndizi, akaonyesha matunda mengine. Kuna namna ambavyo hivi vitu ambavyo Mungu ameviumba vimetuzunguka, kuna sifa ambazo Mungu aliziweka, na hivyo vitu Mungu anavitumia kwa ajili ya kusema na sisi. Naamini moja ya kitu ambacho Mungu aliwahi kusema nasi kwamba tutafute kujua ni kutafuta kujua sifa za wanyama wanaotuzunguka, lakini pia hata mimea ambayo inatuzunguka ina sifa gani na vitu kama hivi. Hiyo inakuwa na ujumbe, na kupitia kufahamu vitu hivyo na sifa zake ni rahisi kuelewa ule ujumbe ambao Mungu anakuwa anasema na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati tunajiandaa na sehemu ya tatu, naomba Mungu aweke mzigo ndani yetu kutafuta kujua sifa ya hivi vitu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapokuwa anasema na watu, moja ya picha atakayokuwa anazitumia ni picha za miti, picha za matunda, lakini pia na wanyama mbalimbali wenye sifa mbali mbali. Na mimi naomba uangalie baadhi ya wanyama wachache ambao unawafahamu. Tutakwenda kupitia tu wachache, hasa wale ambao wanakuwa wanazungumzia vitu kama falme na vitu kama hivyo. Lakini tutaangalia pia wengine ambao wanatuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu kwa ajili ya sehemu ya pili ya somo hili. Nami naamini kwamba Mungu utazidi kutufundisha, kutusaidia zaidi ili tutafute kukuelewa unapokuwa unasema nasi kupitia ndoto, kupitia maono na njia zingine ambazo Mungu umekuwa ukizitumia kusema na watoto wako. Na zaidi naomba utupe ufahamu wa neno lako Jinsi ambavyo Mungu kumekuwa na picha tunaziona katika Biblia ambazo zinakuwa zinabeba ujumbe. Tupe kiu ya kutafuta kuelewa lugha ambayo Mungu, lugha ya picha ambayo umekuwa ukiitumia katika neno lako takatifu kwa ajili ya kusema nasi. Na zaidi ya yote Mungu, ninaomba Roho yako Mtakatifu akapate kumsaidia kila mmoja katika masomo haya na zaidi katika kuelewa neno lako na namna ambavyo Mungu unasema nao binafsi, unapokuwa unasema nao binafsi. Nazidi kukutukuza wewe, nazidi kukushukuru na kurudishia sifa na utukufu, nikiamini kwamba kwa mapenzi yako tutakwenda kufanya sehemu ya tatu kwa namna ile ambayo Mungu umeikusudia. Ni katika Kristo Yesu ninaomba kukushukuru. Amen. Basi Mungu awabariki, Mungu awalinde. Naomba uendelee kusoma kile kitabu cha Danieli. Kuna vitu tutakwenda kuviangalia mule. Basi Mungu akubariki sana. Amen.